Huyo mtu akasema kwa sababu inaonekana Mungu wa Agano la Kale alikuwa mkali sana. Mungu wa Agano la Kale. Anasema kwa sababu yule watu wakikosea waliadhibiwa waliokuwemo na wasiokuwemo. Akasema huyu wa sasa angalau anafanya, yani ni kama vile nilitaka kutoa mfano mmoja lakini sio mzuri sana, maana inawezekana wakawa wako hapa alafu wakanishughulikia. Lakini nilichotaka kusema ambacho sitasema sasa, na msinishughulikie kwa sababu sitasema, ila nawaambia kile ambacho nilitaka kusema kwamba hapa Tanzania tuna majeshi mengi lakini yenye utendaji kazi tofauti tofauti. Wako wale wanavaa nguo zina rangi kama majani majani hivi. Mnaita jeshi gani ili kama kupigwa virungu tupigwe wote? Wanaitwa jeshi gani wale? Okay, na liko jeshi la polisi, si ndio? Utofauti wao ni mmoja tu. Polisi kukifanyika matukio wanamtafuta muhusika. Watatuma wapelelezi waulize na nikafanya hivi, watapeleleza we ili washughulike na muhusika. Lakini liko lingine hili, wakija kushughulikia mambo hawajali we diwani, mwenyekiti wa kijiji, sijui nani wa CCM, wa Chadema, una chama, huna chama, ni mchungaji, unanena kwa lugha, huneni, ni mhubiri. Wakifika pale, Nyerere marehemu alisema wote maji ya nini? Maji ya nyanja. Yaani uliyekuwemo na usiye kuwemo wote mnaswagwa. Nakumbuka siku moja sisi pale kwetu kuna vijana wakafanya fujo wakati wa uchaguzi, wakaziba barabara, unakumbuka, wakachoma choma matairi vitu gani. Polisi wakajaribu, jamani, nani kachoma? Nani? Nani? Vijana wamekimbia, mwisho si wakafanya fujo, wakamfanyia fujo polisi mmoja, mwisho wanaume wakasikia kuna fujo kwenye hako ka nani. Wakapigiwa simu wanaume waje kushughulikia. Na bahati mbaya mkuu wa kikosi akatuma vijana wametoka kwenye mafunzo ndo wako moto moto, vichwa havijakaa sawa sawa, network hazijaseto. Wakaja na magari yao mawili tu pale kwetu, walitushughulikia. Tulishughulikiwa, yani unatolewa kwenye nyumba wewe mchungaji na watoto wako na mke wako, toka na ndoo zina maji, mkazime moto. Mkimaliza maji yakiisha, wanasema zimeni na mkono, waliofanya ni watoto wenu. Tulishughulikiwa mpaka tukanyoka, waliokuwemo na wasiokuwemo wote wakaingia humo. Hao jamaa hawana mchezo. Ndio maana labda mheshimiwa akasema waende huko wakasimamie korosho, wewe kafanya ujanja sasa. Haleluya. Siku moja nikasema kama isingekuwa nini, hata tungekabidhi jiji la Dar es Salaam wasimamie usafi. Uone kama kuna rambo itadondoshwa, kopo litadondoshwa. Hawanaga mchezo. Kopo likionekana kwenye mtaa wote, uwe muuza duka, msafiri, hilo kopo wote mtaliokota kwa meno. Nakwambia mbona nchi ingenyoka hii? Si umeona pale kutoka Mwenge kwenda nani pale? Umewahi kuona rambo pale? Ina maana pale magari hayapiti ya binadamu. Kwa nini hakuna rambo, hakuna kopo? Wapo wanaume. Muwakiliona kopo linarusha kutoka kwenye basi. Siku moja walishusha abiria wote, wakapewa fiekeo kwenda kufieka. Mpaka leo ukifungua dirisha abiria wenyewe wanasema, hey, unataka kufanyaje? Sasa hapana, natafuta hewa. Oh, usije ukatufanya wanaume wakatuona. Piga makofi kwa jeshi letu. Haleluya. Halina mzaha.